Ukiwa ni mtu wa mitandaoni, basi taarifa za Mama Koku huenda ukawa umekutana nazo na pengine kuvutiwa na mtazamo wake wa kuchagua kuvua joo la usomi na kuzamia kwenye malezi ya watoto huku akipiga pesa si haba. Ubunifu huo wa kujiajiri ukatusukuma hadi Cherish Daycare, jina halisi la kituo anapotolea huduma za malezi ya watoto, huku tukitumia siku nzima kufuatilia nyendo zake. Shughuli hii huanzia alfajiri, akikusanya watoto ambao wazazi wao wamebanwa na majukumu ya kusaka maisha.
Tunawachukua watoto kuanzia miezi 2, ni watoto wadogo sana, lakini sisi tunawalea vizuri. Lakini pia mazingira yetu ya Cherish ni mazuri sana, masafi. Lakini tunalea watoto bila kuchukua diaper. Yep. Mtu mwingine anasema sasa unawezaje? Nikamwambia inawezekana kabisa.
Baadhi ya wazazi wanaopata huduma hiyo wanaiona kama mkombozi.
Imetusaidia sana kuwa na muda mzuri wa kuweza kuwa na muda wa kufanya majukumu yetu mengine kwa uhuru zaidi.
Sehemu tulikuwa tunafanyia biashara ilikuwa sio sehemu rafiki sana kwa sababu ni karibu na barabara. Kwa hiyo saa nyingine mtoto unaweza ukawa umemshika mara kakimbilia barabarani, mteja anapita muhudumie, akishaona wewe uko bize na mtoto anapita.
Lakini je, maisha ya Mama Koku yanaacha elimu gani kwa jamii?
Nchi imejitahidi, watoto wengi wanasoma. Kwa hiyo kama watoto wengi wanasoma ndio maana tuna wadada wa kazi nao wanapungua, kwa sababu wale wengi ambao walikuwa hawaendi shule ndio tulikuwa tunawapata kama wadada wa kutusaidia majumbani. Nafikiri kuna haja sasa ya kubadilisha mitazamo kwenye jamii kwamba sasa tuangalie, tusifikirie tu dada wa kazi ni yule mwenyewe hajasoma, na pia wale wasomi ambao wamesoma, wamemaliza form 4, wamemaliza form 6, wamemaliza chuo, waangalie kuliko kuzunguka mtaani kila siku unatafuta kazi, waangalie upande wa pili kwamba kuna watu wanatafuta watu wa kuwasaidia kazi za nyumbani ambazo ni kazi tumekuwa nazo, ni za kawaida.
Kwa watoto hawa shangwe na furaha ni kitu ambacho kinatawala muda wote wapo kituoni hapa mpaka pale watapofika muda wa kurejea majumbani kwao. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.